Ongezeko la joto au joto lenyewe tunalosema global warming ni wastani wa ongezeko la joto. Kwa hiyo ikiongezeka joto tukatafuta huo wastani, ndio tunasema sasa dunia imepata joto. Dunia hii kuna muongezeko wa joto tumeweza kuona kwa kipindi kirefu sasa, ongezeko la joto likitokea, na lina sababu zake kwa nini limetokea. Kubwa sana tunasema ni shughuli za kibinadamu, human activities, lakini na kuna zingine ambazo zinatokea kiasilia, natural, asilia zenyewe tu. Hivyo vingi vinasababishwa na nini? Hasa gesi joto. Na gesi joto hizi ni za aina nyingi. Kuna carbon dioxide, kuna sulfur dioxide, kuna methane, kuna mambo mengi yanayosababisha mle. Moja, tuna ongezeko la viwanda. Najua viwanda vingi haviepukiki, lakini viwanda vingi vyetu vimekuwa vikichangia kuwepo na gesi za hizo zinazoongeza joto duniani. Viwanda vingi. Lakini tuna kilimo hasa vilimo vingine vya mpunga. Kuna uzalishaji wa methane, gesi aina methane. Lakini tuna friji, useme siku hizi tumeanza kupata kutengeneza friji ambazo tunasema ni gas free, kwa maana ya ile carbon fluorocarbon, chlorofluorocarbon ambazo na zenyewe zinaathiri tabaka la ozoni. Hizo zote ni shughuli zetu. Lakini kuna uchomaji, aidha msitu wa nini wa nini, tunaongeza carbon dioxide kwenye hewa, carbon monoxide zinaongezeka kwenye hewa. Lakini ongezeko la joto duniani lina madhara mengi. Moja, tunasema ongezeko la joto kwanza katika kwa sisi Tanzania tunaweza kuongelea mlima wetu Kilimanjaro, ambao unaona ile barafu ya mlima Kilimanjaro imekuwa ikipungua siku hadi siku. Kinachoipunguza ni ongezeko la joto, ndio kinayosababisha iyeyuke iendelee kupungua. Sasa ukimaliza hiyo barafu, maana sasa ile sifa ya mlima Kilimanjaro haitakuwepo. Ukiangalia kiuchumi kwenye kilimo tumeshataja, ukikosa rutuba watu wanaumwa, wanafanya nini, hawezi kuzalisha, hawezi kufanyaje, tayari katika uzalishaji wa kiuchumi inakuwa imeathiri sana.